Haleluya, haleluya. Shalom, shalom. Ninamtukuza Roho Mtakatifu kwa namna ya pekee asubuhi ya leo. Nichukue nafasi kwanza kabisa nimshukuru Mungu. Baba, ninakutukuza. Asante tena kwa uaminifu wako Bwana. Tunakuinua tena asubuhi ya leo. Umetupa kibali cha upendeleo. Hata sasa tunaona fadhili zako na mkono wako wenye nguvu. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa sana. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Nichukue nafasi hii kukualika sana asubuhi ya leo kwa maombi makubwa sana yenye kichwa kinachosema sitasahauliwa. Na ni maombi yangu Bwana asikusahau asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kabla hatujaendelea ni muhimu sana kushare na kucopy link pamoja na kushare kuwapelekea ndugu jamaa na marafiki maombi haya makubwa. Naamini kabisa kupitia maombi haya kuna neema kubwa ambayo Yesu anaenda kuiachilia kwa namna ya kipekee sana. Mkono wa Yesu unaenda kusaidia maelfu ya watu. Naamini kabisa ile neema ya Kristo inaenda kudhihirika kwa namna ya kipekee na namna ya ajabu. Kwa hiyo nichukue nafasi kukualika sana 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 kwenye maombi haya, na wewe kiri, sema sitasahauliwa. Maandiko matakatifu yanasema kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 31 na mstari ule wa 15. Zaburi ya 31 na mstari ule wa 15. Na hapa ndipo maombi makubwa yalipo. Zaburi ya 31, niseme tu tuanzie ule mstari wa 12. Ule mstari wa 12 au tuanzie ule mstari wa 11 na ona baraka hizi. Biblia inasema Zaburi ya 31 mstari wa 11, na tamani uendelee kusoma na utaona vile ambavyo Mungu anaendelea kutenda hapa. Anasema, kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naam hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Walioniona njiani walinikimbia. Walioniona njiani, anasema walinikimbia. Anasema mstari wa 12, anasema nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa. Anasema nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Unaona? Anasema maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila waondoe uhai wangu. Unaona? Hawa ni wafanya hila. Daudi anapoomba maombi haya, anaomba maombi akiwa anamaanisha jambo kubwa sana. Daudi anasema kwa sababu watesi wangu wamenivika laumu, naam hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu, walioniona njiani walinikimbia. Unaona? Mtu akisha kuwa na roho ya kusahauliwa, nataka nizungumze kidogo juu ya hii roho ya kusahauliwa. Mtu ukiwa umebebeshwa roho ya kusahauliwa, kila mmoja anakusahau, hata yule ambaye ulitegemea kwamba angeweza kuwa msaada anakusahau. Hata yule ambaye ulitegemea kuwa ndio msaada angekushika mkono anakusahau kabisa. Kuna hii roho inaitwa roho ya kusahauliwa. Ni roho mbaya sana, ni roho mbaya sana. Na roho hii ni mbaya ambayo imeshambulia watu. Anapozungumza asema nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa. Maana yake kuna vitu vimefanyika sana katika ulimwengu wa roho, na hapa watu wengi hawaelewi hiki ambacho nataka nizungumze hapa. Anasema nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa. Unaona? Na hii ni jambo kubwa sana. Watu wengi wanateseka na hii roho ya kusahauliwa. Wameteseka roho ya kusahauliwa, wameteseka na roho ya kusahauliwa kwenye kazi, wameteseka na roho ya kusahauliwa kwenye uchumi, wameteseka na roho ya kusahauliwa kwenye ndoa, wameteseka na roho ya kusahauliwa Kazini mtu anafanya kazi lakini hapandishi cheo. Umesahaulika, umekuwa kama mfu. Anafanya kazi hapandishi daraja, amesahaulika. Umeelewa? Wanapanda wengine, wewe unabaki. Umeelewa? Umesahaulika. Wakati watu wanapanda vyeo, wanainuka, wewe unazidi kuwa mtu wa chini, maana yake umesahaulika. Ha? Kuna watu ambao wameshasahaulika zamani. Tunaposema nini kusahauliwa, tunapozungumza kusahauliwa tunamaanisha nini? Kusahauliwa, nataka nieleze kusahauliwa kwenye maeneo makubwa matatu. Maeneo makubwa matatu. Moja, kusahaulika. Kusahaulika ni kufichwa katika ulimwengu wa roho. Maana yake unafichwa ili watu wasikuone. Hao ni maadui wanafanya vitu vingi. Nimeshuhudia katika huduma hii niliyofanya zaidi ya miaka 18 sasa. Nimeshuhudia mambo mengi sana. Na watu ambao wengine waliibiwa nguo zao zikaenda kuzikwa makaburini, wakawa ni watu waliosahaulika. Wengine majina yao walipelekwa akaenda kuzikwa makaburini, hatima zao zikawa zimeharibika. Ni watu waliosahaulika kabisa, hakuna mtu anayemkumbuka. Hata akiingia kwenye ndoa mwanaume hakukumbuki, kumbe tayari umeshasahaulika. Unashangaa mlianza vizuri, tayari mambo yenu yameharibika, hakuna anayewasahau, hakuna anaye ni mama ameshasomesha watoto lakini wote wamemsahau, hakuna mtu anamkumbuka, hakuna mtu anakumbuka habari ya mama, kama kuna habari ya mama au kuna habari ya baba. Maana yake unashangaa mama huyu amesahaulika. Kuna vita vikubwa tena vikubwa sana kwenye roho ya kusahaulika. Namba 2, kusahaulika maana yake ni kupotezwa au kuondolewa. Wanakupoteza au wanakuondolea thamani katika ulimwengu wa roho. Nimesema ya kwanza ni kufichwa, lakini ya pili unaondolewa thamani. Mtu yoyote asiye na thamani huwa hawezi kukumbukwa. Huyu ni mtu ambaye amesahaulika kwa sababu wanakuwa wamekuondolea nini? Wamekuondolea thamani. Sasa ukishamaliza kuondolewa thamani, ukimaliza kuondolewa thamani, hakuna mtu anayekukumbuka kwa sababu thamani yako tayari imeshaondolewa. Imeshaondolewa thamani yako. Namba 3 ni kufanywa kitu kisichofaa. Kitu kisichofanyaje? Kitu kisichofaa. Unaona? Kitu kisichofanyaje? Kisichofaa. Unaona? Kitu kisichofanyaje? Kisichofaa. Umeona? Sasa unakuwa ni kitu ambacho hakifai. Kitu kisichofaa huwa hakifanyiji. Hakuna mtu anayekumbuka kitu kisichofaa. Hakuna mtu anayekumbuka kitu kisichofaa. Kitu kisichofaa hakuna mtu anakikumbuka. Umeona? Umeona? Kitu kisichofaa. Umeona? Yaani ukisha kuwa ni kitu kisichofaa, hakuna mtu anaweza kukumbuka. Unakuwa ni mtu wa kusahaulika tu, kama mtu aliyetupwa makaburini. Umeona? Lazima kufanya maombi ya kurudisha maisha yako. Maisha ulionayo leo ni matokeo ya kufichwa au kusahauliwa. Yaani haya maisha unayoona ni matokeo ya kufichwa au kufanyaje? Au kusahauliwa. Nataka nikwambie, je, umesahauliwa? Je, umesahauliwa? Na unajiona kama umesahauliwa kabisa, umekuwa ni mtu aliyetupwa. Maadui zako kuna kitu wamefanya. Wachawi kuna kitu wameshughulikia kwenye maisha yako. Kuna kitu wameshughulikia ambacho wewe hujakiona na kiko kinafanya kazi. Inawezekana uliibiwa nguo yako, inawezekana maisha yako iliharibiwa, lakini watu wamekufanyia njama, umesahauliwa. Hakuna anayekukumbuka. Hakuna anayekukumbuka. Unakuwa ni kama mtu aliyetupwa makaburini. Watu wakienda kuzika tayari mtu yeye amesahauliwa. Mungu akuondoe katika hiyo roho ya kusahauliwa. Na ukataa, mwambie Bwana Yesu, sitasahauliwa katika jina la Yesu. Ukikataa hiyo roho, utashangaa inakuachia. Utashangaa hiyo roho inakuachia. Utashangaa roho inakuachia. Lakini kwenye kitabu cha Maombolezo, unaona sura ya ile ya 3 na mstari wa 17. Maombolezo 3:17, Biblia inasema, umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Unaweza kuona. Unaweza kuona. Anasema umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanyaje? Nikasahau kufanikiwa.
Mtu yoyote ambaye amesahaulika, habari ya kufanikiwa isahau. Mtu yoyote ambaye afanikiwi, ni ufanikiwi ni kwa sababu umesahauliwa. Ufanikiwi kwa sababu akasahau kufanikiwa, yani hata kufanikiwa kwenyewe unakusahau. Ukishatumiwa roho ya kusahauliwa, tayari wewe habari ya kufanikiwa inaondoka. Ni maombi yangu leo Mungu aondoe, aondoe, aondoe roho ya kusahauliwa. Aondoe roho ya kusahauliwa, aiondoe. Kama kuna roho yoyote ambayo inakufuatilia wewe usahauliwa, asubuhi ya leo tunaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kuna roho yoyote shetani amekutumia ili wewe usahauliwe, leo tunaingoa hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba popote pale ulipoinua mikono yako miwili, sema: Ee Bwana Yesu, fuatisha maombi. Sema: Ee Bwana Yesu, nimetupwa kama mtu aliyesahaulika. Adui zangu wamefunga hatima yangu. Adui zangu wamenifunga kichawi ili mimi nisahaulike, ili nisahaulike kwenye ndoa, ili nisahaulike kwenye kazi, ili nisahaulike kwenye biashara zangu, ili nisahaulike kwenye hatima yangu. Yesu Kristo mwana wa Daudi, leo ninakuita katika jina la Yesu. Leo ninakuita katika jina la Yesu. Popote niliposahauliwa, popote niliposahauliwa, popote niliposahauliwa, popote niliposahauliwa, Yesu, popote niliposahauliwa, Yesu mwana wa Daudi, popote niliposahauliwa, Yesu mwana wa Daudi, popote niliposahauliwa, Yesu mwana wa Daudi, popote niliposahauliwa, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke. Rikarababa santarababa shikarabobo. Anza kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu Mungu akutoe kwenye roho ya kusahauliwa. Rekerebo shandarababa sikarabobo shikarababa. Mwambie Baba, nitenge na roho ya kusahauliwa. Kokote walikonificha nisahauliwe. Kokote walikoweka nisahauliwe. Kokote walikonificha nisahauliwe. Kokote walikoniweka nisahauliwe. Rika baba baba santara baba baba. Kokote walikonificha nisahauliwe. Shika baba seterere. Roshika baba baba baba. Walikochukua hatua yako, walikochukua nguo zako, walikochukua hatima yako, kokote Bwana walikonificha. Mandara baba sikarabubush. Rokoria baba sikarandarabu. Rekere sekerere. Roshika baba sintara baba. Kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu aondoe roho ya kusahaulika. Yesu ang'oe roho ya kusahaulika. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shika baba baba baba. Rikatara baba baba baba. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila roho ya kusahauliwa uliotumiwa leo tunaing'oa. Leo tunaing'oa. Leo tunaing'oa. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Shaka baba baba. Reterere sheterere. Rokora baba sikara baba baba. Kwa damu ya Yesu Kristo. Rikara baba baba. Mungu aifute hiyo roho ya kusahauliwa. Yesu aifute roho ya kusahauliwa. Yesu aiondoe kwa damu ya Yesu Kristo. Kamata paji lako la uso, anza kuomba. Shika baba baba. Roterereshi rokora baba. Shika baba baba baba. Kamata, vunja roho ya kusahauliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu ya kusahauliwa leo ninaivunja. Shika baba baba baba. Rotandara baba shika. Shika baba baba baba. Kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo madhabahu ya kusahauliwa, hiyo nguvu ya kusahauliwa, in the mighty name of Jesus. Rikaranda rikandere shikara ropoporimandoro sheke yakakakakaka. Vunja hiyo nguvu, vunja hiyo nguvu inayotuma usahaulike kwa damu ya Yesu Kristo. Rekerebo shanta ratatatatata. Na kataa kusahaulika, kataa roho ya kusahaulika, kataa roho ya kusahaulika kwa damu ya Yesu Kristo. Shika baba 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 ritantatatatata kwa damu ya Yesu Kristo. Leo kataa, leo kataa, leo kataa, leo kataa kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kuvua hilo vazi la kusahauliwa in the mighty name of Jesus. Shika baba baba, shika baba baba baba. Tunakataa, tunakataa hiyo nguvu na kufanya usahaulike kwa damu ya Yesu Kristo. Shika baba, shika baba baba, shika baba baba baba, aba shika baba baba, roshika baba baba, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Shika rika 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 rika. Nasikia upako, nasikia upako. Mungu anakufungua we binti iliyosahaulika kwa muda mrefu, we mama iliyosahaulika kwa miaka mingi. E Bwana, naomba umtoe binti huyu. Kariamoshika baba, reshika baba baba. Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, akutoe kwenye roho ya kusahaulika. Mungu akufungue kwenye roho ya kusahaulika in the mighty name of Jesus. Shika baba bas rika ta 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 in Jesus mighty name. Baba, afute roho ya kusahauliwa katika jina la Yesu Kristo. Anza, anza kutamka shikara baba baba, napokea upako wa kukumbukwa kwa jina la Yesu Kristo. Jiunganishe na upako wa kukumbukwa. Tamka, Mungu akukumbuke, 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 akumbuke kazi yako, akumbuke uchumi wako, akumbuke ndoa yako, akupe haja ya moyo wako, akupe kazi, akupe ndoa, akupe heshima kwenye ndoa, akupe, akuongezee cheo kazini katika jina la Yesu Kristo. Akupe mshahara mpya, akupe kiwango kipya cha mshahara, wakuongezee mshahara kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Pokea upako wa maongezeko, hautasahaulika tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amina. Endelea kuomba maombi, rudia, rudia, rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena, sikiliza, rudia tena, utaona baraka nyingi za Bwana. Mungu akubariki. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Lakini pia jambo la muhimu sana, usianze asubuhi bila sadaka. Namba za sadaka ziko pale. Namba hiyo ya Vodacom, kwa watu wanaotumia namba hiyo ya sadaka, basi tumia namba hiyo ya sadaka. Watu wanaotufuatilia kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi, endelea kushare, anza tu na +255 na itakuwa ni baraka. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa HQ Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ambako maelfu ya watu kutoka mikoa yote wanamiminika hapa kukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana, nikutakia asubuhi ya leo yenye baraka na neema. Shalom, shalom.